Naam, mashaikh. Naam. Naam. Albabu sadis kuhusu zaka. Haj. Haj. Albabu sadis fi al-udhiya itakuwa sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allahu jalla wa ala, Mola wetu mtukufu, na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namshukuru tena Mola wetu mtukufu kutuwafikisha kuturejesha tena katika darsa zetu hizi baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumwombe Jalla waala atakabalia amali zetu njema na atusamehe makosa yetu na atunyanyue daraja zetu. Tunaendelea na kitabu chetu Alfiqhu Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna, fiqhi iliyopesishwa kupitia mwangaza wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo tupo katika kitabu cha tano, kitabu Alhajj, na tupo katika albabu sadis, mlango wa sita. Mlango huu unaoelezea fil udhiya, kuhusiana na kichinjwa cha sikukuu ya Eid al-Adha. Al-udhiya yani kichinjwa kile kinachochinjwa katika siku za sikukuu ya Eid al-Adha. Wa fihi masail, na katika mlango huu kuna masail ikiwemo almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza ambayo hii inaeleza fi ta'rifi al-udhiya, maana ya hicho kichinjwa chenyewe, wa hukmuha, na masala hii inaeleza hukumu yake, wa adillatu mashru'iyatiha, na dalili za sharia ya kichinjwa hicho, wa shurutuha, na masharti yake. Tuanze na taarifu al-udhiya, maana au taarif ya udhiya ni ipi? Wanasema maulama rahimahumullahu wa jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira, nasema al-udhiyatu lughatan, udhiya kilugha, hiya dhabhu al-udhiyati waqta ad-duha, ni kuchinja kichinjwa wakati wa duha. Hiya dhabhu al-udhiya ni kuchinja kichinjwa waqta ad-duha, katika wakati wa duha. Na hii udhiya inatokana na hiyo duha yenyewe, kwa sababu mara nyingi muda wa kuchinja unakuwa ni wakati duha, na wakati wa duha unaanza baada ya jua kuchomoza na likanyanyuka vizuri mpaka kabla ya swala ya dhuhuri, kabla ya jua kupinduka au kuwa katikati ya utosi.
Sasa pale ndio muda wote ule ulikuwa ni muda wa duha. Ndio maana kuna swala ambayo inaitwa swala ya duha kwa sababu ya wakati ule. Kwa hiyo imeitwa swala ya duha kwa sababu inaswaliwa wakati ule, na imeitwa udhiya kwa sababu aghlab inachinjwa wakati ule. Sawa eh? Wa shar'an, na kisharia sasa, istilahi ya maulama wamesema al-udhiya hiya ma yudhbahu min al-ibli au al-baqar, ni kile kinachochinjwa katika ngamia au ng'ombe au al-ghanami au mbuzi au al-maiz au ghanam, yani inatumika kondoo, sawa eh? Maiz ni mbuzi tayari eh? Kwa hiyo ni kuchinja kile kinachochinjwa katika ngamia au ng'ombe au kondoo au almaiz au mbuzi. Sababu hii ghanam ikitajwa peke yake inakusanya wote, kondoo na mbuzi, lakini ikitenganishwa inamaanisha kwamba kondoo na maiz ni mbuzi tayari eh? Wanasema kwamba idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa, yani ni maneno yale ambayo yanapokusanyika hutengana na yanapotengana hukusanyika. Sawa. Kwa mfano kama nini? Alislamu wal iman, Uislamu na iman. Uislamu ukitajwa peke yake alislam, sawa, basi unakusanya ndani yake imani, sawa, ndani yake unakusanya imani, kwa maana Waislamu na waumini kwa pamoja. Lakini ukitajwa na iman, basi unatofautiana maana, kwa maana Uislamu unakuwa ni yule mambo ya dhahir na imani unakuwa ni yale mambo ya batini, ya ndani, sawa. Kama ilivyokuja aya, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, wamesema mabedui wale tumeamini. Sema hamjaamini, lakini semeni kwamba tumesilimu. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, bado haijaingia imani katika mioyo yenu. Kwa hiyo zimetajwa tofauti Islam na iman kuonesha kwamba Uislamu ndio ule wa mwanzo, mtu anaudhihirisha kwa matamshi yake na kuswali na kadha, lakini iman ndio ile ya ndani haswa. Iman ndio ile ya ndani ambayo hiyo ndio waliokanushiwa wale mabedui kwamba bado hamjafikia daraja hiyo. Sawa. Lakini ikitajwa vile ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga, ila akhiri alaya. Je, Waislamu hawaingii pale kwamba wanahutubiwa wale walioamini tu? Waislamu hawamo katika fardhi ya kufunga? Ndio hiyo kwamba likitajwa peke yake maneno kama haya, ikitajwa peke ya iman na ndani yake wanaingia Waislamu, lakini yakitajwa tofauti basi yanaleta maana tofauti. Kwa hiyo mfano wake ndo kama hili ghanam na almaiz, tajwa pamoja zinatofautiana, lakini ikitajwa moja tu basi inakusanya na mengine. Kwa hiyo ni kichinjwa ambacho kinachochinjwa ikiwa ni ngamia au ng'ombe au kondoo au mbuzi, taqarruban ila Allah ta'ala yawm al-Eid, cha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kichinjwa ambacho kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-Eid, katika siku ya Eid. Chinjwa cha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Eid. Na taban Eid inayokusudiwa hapo ni Eid al-Adha, sio Eid al-Fitr. Eid al-Fitr tunachinja kwa ajili ya kitoweo tu, yaani hakuna ile kwamba sharia ya kuchinja katika Eid al-Fitr, Lakini sharia ya kuchinja ipo katika Eid al-Adha. Sasa tuangalie hukmuha wa adillatu mashru'iyatiha, nini hukumu yake na ni zipi dalili za sharia ya kichinjwa hichi? Wanasema maulama, al-udhiyatu sunnatun muakkada, hii udhiya au kichinjwa hichi ni sunna iliyosisitizwa na kukokotezwa. Al-udhiyatu sunnatun muakkada, udhiya ni sunna iliyokokotezwa na iliyosisitizwa kwa wale wenye uwezo taban, eh? Liqaulihi taala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na kama ilivyokuja katika tafasiri, baadhi ya tafsiri kwamba swali swala ya Idi, sawa eh? Kisha uchinje kichinjwa chako cha udhiya, sawa. Imekuja katika baadhi ya tafsiri hivyo. Walihadithi Anas radhiyallahu anhu, na kwa ile hadithi ya Anas radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja mbuzi wawili ambao ni amlahaini aqranaini. Amlahaini yani wale waliochanganya rangi kati ya nyeusi na nyeupe, ndio amlahaini, yani waliochanganya rangi hizo mbili, nyeusi na nyeupe. Aqranaini yani tena wenye pembe, aqranaini wenye pembe. Na hii inaonesha ile afya waliokuwa nayo mbuzi hawa, sababu kila mbuzi akiwa na pembe inaonesha kwamba huyo ni madhubuti, au sio? Ana afya nzuri, ndio eh? Eh. Kwa hiyo aliwachinja hawa wakiwa ni wazuri, kwa sababu rangi nyeusi na nyeupe bila shaka zinavutia, maana ni wazuri, lakini akranaini tena wenye afya nzuri, wenye pembe tayari eh? Dhabahahuma biyadihi, aliwachinja hao kwa mkono wake alayhi salatu wassalam. Dhabahahuma biyadihi, aliwachinja hao kwa mkono wake. Wasamma wakabbara, na akasoma bismillahi na akaleta takbira wakati huo, akasema bismillahi Allahu akbar. Wasamma wakabbara, na akasoma bismillahi na akaleta takbira, bismillahi Allahu akbar. Wadaa rijlahu ala safahihima, na akaweka mguu wake juu ya mbavu zao, sawa eh? Wa wadaa rijlahu ala sifahihima, na akaweka mguu wake juu ya mbavu zao ili kuwazuia ile, sawa eh? Ili kuwazuia. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo tunaona hapo kupitia aya ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha kwamba tuchinje, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam vitendo vyake vinaonesha kwamba alichinja, ni sunnatun fi'liya, sawa eh? Ni sunna ya kivitendo kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba jambo hili ni jambo la sunna. Kwa hiyo ni vyema kwa kila ambaye ana uwezo kufuata mwenendo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuchinja katika siku hii ya Eid al-Adha kwa lengo la kuhuisha sunna hii, lakini pia Kwa lengo la kusaidia na wengine, kwa sababu inavyotakiwa kwamba ukishachinja sio ule peke yako, bali unagawa yale mafungu matatu, moja la watu wa karibu na lingine ni kwa maskini, yani jamaa wa karibu, lakini wengine ni kwa maskini, jengine la tatu unatumia mwenyewe tayari. Kwa hiyo yote hayo ni kwa sababu ya kuingiza furaha, kama ilivyo katika Eid al-Fitr, kule kuna zakatu al-fitr, kwamba watu wafurahi pamoja, natoa chakula ili watu wafurahi pamoja, na huku kuna hii udhiya, ili uchinje utoe kitoweo watu wafurahikie. Na mtu akishapata kitoweo huwa amepiga hatua kubwa, maana kitoweo unaweza kukisarifu kwa namna yoyote, ima utapika chakula, ima utapika supu, ima utafanya hivi, ili mradi wewe mwenyewe tena utakavyoamua. Tuangalie sasa shurutu mashru'iyati al-udhiya, masharti ya sharia hii ya udhiya, masharti ya sharia ya udhiya. Nasema tusannu al-udhiyatu fi haqqi man wajadat fihi au man wujidat fihi ash-shurutu al-atiya, kwamba inasuniwa hii udhiya kwa haki ya yule ambaye kumepatikana kwake masharti yafuatayo. Tusannu al-udhiya, inasuniwa udhiya fi haqqi man wujidat fihi ash-shurutu al-atiya, katika haki ya yule ambaye kumepatikana kwake masharti yafuatayo. La kwanza, al-Islam, awe ni Muislamu. Hawezi akachinja mtu ambaye si Muislamu. Hata akichinja, kichinjwa chake hakitokuwa ni ibada, itakuwa ni kichinjwa cha kawaida cha kitoweo. Nasema fala yukhatabu biha ghairu almuslim, kwa sababu hakhutubiwi jambo hili la kiibada isipokuwa Muislamu. Hii fasalli lirabbika wanhar, hii hakhutubiwi asiyekuwa Muislamu. Anayekhutubiwa ni Muislamu. Albulughu wal aql, sharti la pili ni kubaligh na kuwa na akili, au kwa jina moja zinaitwaje sharti hizi? Kifiqhi sharti hizi mbili kwa pamoja zinaitwaje? Naam, taklif au an yakuna mukallaf, mtu awe ni mukallaf, kwa maana aliyelazimishwa kisheria. Kwa hiyo awe ni baligh na mwenye akili. Kwa hiyo faman lam yakun balighan aqilan fala yukallafu biha. Unaona hapo yukallaf, taklifi. Sasa yule ambaye asiyekuwa ni baligh, hakubaligh, bado ni mtoto, lakini hana akili mathalan, basi halazimishwi kulifanya jambo hili. Anayelazimishwa ni mtu baligh na mwenye akili. Lakini pia katika masharti ni alistitaa, kuwa na uwezo. Katika masharti ni alistitaa, kuwa na uwezo. Kwa maana kama mtu hana uwezo, basi halazimishwi kuchinja, halazimishwi kuchinja. Nasema watatahaqaqu, na huu uwezo unathibiti bi an yamlika qimata al-udhiya, ni ile mtu kumiliki zile gharama za hichi kichinjwa. Bi an yamlika qimata al-udhiya, ni kumiliki qima au kiwango cha kununua hichi kichinjwa, zaidatan an nafaqatihi wa nafaqati man talzamuhu nafaqatuhu khilala yaumi al-eidi wa ayami at-tashriq. Yani iwe zile gharama za kichinjwa ni za ziada ukitoa nafaqatihi, matumizi yake. Sawa, eh? Ukitoa matumizi yake Wa nafaqati man talzamuhu nafaqatuhu, na matumizi ya wale wanaomlazimu yeye matumizi yake, yani wale ambao wanaolazimika kuwahudumia tayari. Khilala yaumi al-Eid, ndani ya ile siku ya Idi, wa ayami tashriqi, na zile siku za tashriq ambazo ni tatu zile, siku 11, 12 na 13. Sawa. Kiufupi ni zile sikukuu nne zote. Kwa kama inavyojulikana Eid al-Adha sikukuu zinakuwa ni nne kisharia. Ama Eid al-Fitr sikukuu ya kisharia ni siku moja tu, zilizobaki zile ni sherehe za watoto. Tayari. Kwa hiyo mtu kuwa ana ziada ya fedha ambapo akitoa zile siku nne zote hayumbi. Sawa. Mathalan ndo mtu anazo pengine katika akiba yake, tujalie kiasi gani kichinjwa siku hizi mbuzi, tujalie 200,000 pengine, au sio? Anazo kule 200,000, lakini huku tayari mahitaji ya wiki nzima anayo. Sawa, eh? Mahitaji ya wiki nzima yeye na familia yake anayo. Sasa je, huyu uwezo wa kuchinja anao au hana huyu? Bila shaka anao, kwa sababu anayo akiba zaidi ya yale mahitaji yake. Sasa kama tulivyoona kule pia katika zakatul fitri kuna mfanano. Zakatul fitri tuliona kule mtu iwe ana ziada ya yale mahitaji yake kwa siku ile ya Idi. Kwa hiyo kitakachozidi huyo anaambiwa anao uwezo wa kutoa zakatu alfitr. Sawa eh? Sasa ile zakatul fitri kama tulivyoona ni wajibu, ni lazima, lakini hii inatofautiana kwamba ni nini? Ni sunnatun muakkad, sunna iliyosisitizwa. Mfano mtu akisema mimi lakini ndo zikishapita hii wiki ndo sina uhakika mimi wa mahitaji yangu, sasa nikachinje au niweke akiba? Kwa hiyo mtu ataangalia na yale mazingira yake na namna maisha yanavyokwenda, asije akachinja huku alafu baadaye akaja akaombaomba. Jambo hilo si jambo zuri, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Saad bin Abi Waqqas pindi alipomtembelea wakati anaumwa, akamwambia kwamba mimi nataka nitoe mali yangu yote hii. Akamwambia usifanye hivyo, basi nusu. Akamwambia usifanye, basi akaenda mpaka thuluth. Akamwambia basi eka angalau hiyo thuluth, na hiyo thuluth ni nyingi, na hiyo thuluth ni nyingi, yani ile kuweka wasia wa mali mtu ili itumike kadha na kadha. Na akamwambia mwisho kwamba innaka antadhara warathataka aghniya, hakika yako wewe kuwaacha warithi wako wanajiweza, wanajitosheleza, khairun min an tatrukahum alatan yatakaffafuna nnas, ni bora zaidi kuliko kuwaacha ni masikini na mafakiri wakawa wanaombaomba watu, wakawa wanaombaomba watu. Jambo hilo si jambo jema, sawa eh? Kwa hiyo ni vyema basi tukajipangilia vizuri. Ukiwa na uwezo wa ziada, mathalan pengine mtu ana akiba zaidi hapo na ana uhakika kwamba yeye hatuyumba hata akichinja, basi tujitahidi tuchinje, kwa sababu mtu pengine akipiga mahesabu yake atakutia kwamba anaweza kwa hayo pengine kutumia zaidi ya hizo kwa matumizi ambayo si ya lazima. Hizo pesa za kuchinja akatumia pengine katika matumizi hayo hayo ya sikukuu, kwa matumizi ambayo si ya lazima. Sasa ni aula mtu akajaribu kujipanga vizuri, tujipange vizuri na ndo sikukuu hiyo inakuja, pengine mwezi tu hapo umebakia na kidogo, basi tujipange vizuri Kila ambaye anajihisi ana uwezo basi aweke nia hiyo ya kuchinja. Tayib. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili ambayo inaeleza ma tajuzu al-udhiyatu bihi, kile ambacho kinachojuzu kuchinja udhiya kwacho. Kitu gani ambacho kinachofaa kukichinja? Nasema la tasihhu al-udhiyatu illa an takuna min, haisihi udhiya isipokuwa iwe kwa wanyama wafuatao. Al-ibil, kwanza ni ngamia. Ukiweza kuchinja ngamia basi mashallah, ni jambo jema zaidi, na watu wanatofautiana uwezo. Kwa hiyo wapo ambao wanao uwezo huo, Allah amewajalia hata wakichinja ngamia hawaathiriki chochote, na wao wenyewe wanajijua. Wa pili ni albaqar, ng'ombe. Pia ina wapo ambao wanao uwezo huo, lakini pia kuna alghanam, kondoo. Ndo akasema wa minhu almais, na miongoni mwa huyo kondoo ni mbuzi, kama tulivyosema, itajwa pamoja, ndani yake ndio yumo humo, sawa, ndio jamii ya hao hao mbuzi, sawa. Kwa hiyo chini ya hapo hakuna kuchinja, sawa. Sio kasema kwamba ninachinja kuku, nachinja bata, hivyo itakuwa ni kitoweo. Lakini ili sunna ya udhiya uipate, uanzie mbuzi na kuendelea, tayari. Au sio ukachinja mfano wa wanyama hao ukasema kwamba ndo ninachinja udhiya. Pengine labda ukatafuta nani, mbuni. Mbuni anaweza kumpita hata mbuzi, au sio? Au ukasema nachinja swala. Hakuna vichinjwa hivyo. Vichinjwa ndo hivi ambavyo vilivyoainishwa, bahimatul an'am hawa, tayari. Au ukasema nachinja farasi. Hapana, natakiwa kwamba uchinje vile vilivyokuja katika sharia. Biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walikulli ummatin ja'alna mansaka, na kwa kila umma tumeujalia kuwa na ibada maalum. Liyadhkuru isma Allah, ili walitaje jina la Allah, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa yale aliyowaruzuku katika wanyama hoa, yani kutokana na hawa wanyama wanaoitwa bahimat al-an'am. Sawa. Anasema wal an'amu la takhruju an hadhihi al-asnaf ath-thalatha, na an'am hawatoki kutoka katika aina hizi tatu. An'am hawatoki nje ya aina hizi tatu. Anasema waliannahu lam yunqal ani nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema na kwa sababu haikupokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala an ahadin min as-sahaba, wala kutoka kwa yeyote katika masahaba, at-tadhiyatu bighairiha, kuchinja kwa aina nyinginezo za wanyama. Sawa eh? Kwa hiyo haikupokewa kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kutoka kwa sahaba yoyote ambaye tumetakiwa sisi tuwafuate, kwamba labda wamechinja aina nyinginezo za vichinjwa ukitoa vichinjwa hivi vya bahimat al-an'am. Kwa hiyo inabaki kwamba wanyama wanaochinjwa ndio hao, wanyama wanaochinjwa ndio hao. Wanasema watujziu shatu fi ludhiyati anil wahidi wa ahli baitihi, nasema na inatosheleza kwa huyo mbuzi mmoja mtu anayemchinja, fil udhiya, katika ile udhiya, anil wahidi, kwa mtu mmoja, wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani kwake wote wanaingia katika kichinjwa kile kile kimoja, yule yule mbuzi mmoja yule mtu kama ana familia yake, basi wote wale wanahesabika kwamba ameshawachinjia.
Kwa hiyo kama ni wake na watoto, akishachinja tu mbuzi wake mmoja, basi wale wote inakuwa ndo wamesha wachinjia tayari, eh? Fi hadithi Abi Ayyub radhiyallahu anhu, katika hadithi Abi Ayyub radhi za Allah ziwe juu yake, kuja kwamba kana ar-rajulu fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yudahi bishati anhu wa an ahli baitihi fayakuluna wa yut'imun, yani alikuwa mtu katika zama za Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yudahi bishati anhu, akimchinja mbuzi kwa niaba yake, wa an ahli baitihi, na kwa niaba ya watu wa nyumbani kwake. Sawa, eh? Alikuwa mtu akichinja mbuzi kwa niaba yake na kwa niaba ya watu wa familia yake na watu wa nyumbani kwake. Fayakulun, kwa hiyo wanakula katika kichinjwa kile mbuzi yule. Wayut'imun, na wanawalisha wengine, yani hutoa sadaka kwa wengine kupitia mbuzi yule, kama tulivyotangulia kusema. Hadithi hiyo rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa huwa sahih, nayo ni hadithi sahihi. Wayajuzu tadhiyatu, na inajuzu vile vile kuchinja bilbairi walbaqarati alwahida an sab'a, yani kwa maana inafaa kuchinja albair, yani bairi ni nani? Naam, ngamia. Naam, sasa kwa hiyo ngamia na ng'ombe mmoja, an saba, kwa niaba ya watu saba tayari. Kwa maana huyu ngamia na ng'ombe hawa ukiwachinja basi unaweza kuchinja kwa niaba ya watu saba, sawa eh? Kwa maana watu wanaweza wakachanga, sawa eh? Wanaweza wakachanga watu saba kwa kumnunua ng'ombe mmoja, na wakichinja basi wanahesabika wote wamechinja. Tayari hapo eh? Na wakati mwingine hiyo inakuwa ndiyo nafuu kuliko kila mmoja kuchinja mbuzi wake wakati mwingine, lakini watu tena wataangalia na mazingira, watu wataangalia na mazingira. Lihadithi Jabir radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi ya Jabir radhi za Allah ziwe juu yake amesema, naharna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ama al-Hudaybiyah, sema tulichinja pamoja na mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake katika ule mwaka wa Hudaybiyah ule, albadana, yani ngamia. Ngamia na majina mengi, bair, badana, ibil, sawa eh? Kwa hiyo tulimchinja katika pamoja na Mtume sallam katika ule mwaka wa Hudaybiyah, albadana, ngamia yule, an sab'a, kwa niaba ya watu saba, walbaqara an sab'a, na ng'ombe vile vile tumemchinja kwa niaba ya watu saba. Albaqara an sab'a, na ng'ombe vile vile tumemchinja kwa niaba ya watu saba. Hadithi hii rawahu Muslimun, imepokewa na Imamu Muslim. Tayib, kwa hiyo mtu ataangalia wepesi wake, na mambo haya yakifanyika katika misikiti vile vile ni jambo zuri. Watu katika msikiti wanaashajishana tokea mapema, wanatafuta kule mbuzi, ng'ombe, wanaagizia mbuzi, inakuwa ni jambo zuri zaidi, na kiuzoefu kwamba ikiwa watu watashirikiana basi hupatikana wale ng'ombe wengi zaidi, hupatikana ng'ombe wengi zaidi, lakini na kitoweo kinakuwa kinaongezeka, ng'ombe tofauti na mbuzi bila shaka.
Kwa hiyo ni jambo la kuliangalia na kulifikiria vizuri. Tuangalie sasa almas'alatu athalitha, mas'ala ya tatu ambayo hii inaeleza ashurutu almu'tabaratu fi al-udhiya, masharti yanayozingatiwa katika udhiya. La kwanza ni as-sin, umri. As-sinu, umri unazingatiwa. Al-ibil, kwanza kwa kuanzia na ngamia, umri unaozingatiwa, waishtaratu an yakuna qad akmala 5 sinin, inashurutishwa iwe kwamba ameshakamilisha miaka mitano, ameshakamilisha miaka mitano na kuendelea, huyo ndio tunaweza kumchinja udhiya. Lakini akiwa chini ya hapo hafai huyo, hajatimiza masharti ya udhiya. Lakini albaqar, ng'ombe, yushtaratu an yakuna qad akmala sanatain, inashurutishwa iwe amekamilisha miaka miwili, ameshakamilisha miaka miwili na ameingia watatu, huyo ndio inafaa kumchinja. Kwa hiyo kuchinja ndama chini ya hapo haifai, labda ndama wa mwaka mmoja haifai, sawa eh? Lakini almaiz, mbuzi, yushtaratu an yakuna qad akmala sana, inashurutishwa iwe amekamilisha mwaka mmoja, mbuzi awe amekamilisha mwaka mmoja. Lihadithi Jabir radhiyallahu anhu, wa hadithi ya Jabir radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, la tadhbahu illa musinna, msichinje isipokuwa musinna, illa an ya'sura alaikum, isipokuwa itakapokuwa ni uzito kwenu nyinyi. Fatadhbahu jadhatan min ad-dha'ni, mtachinja jadha katika dha'n. Hadithi hiyo rawahu Muslim. Anasherehesha sasa, anasema almusinna min alibili, huyu musinna, yani msichinje isipokuwa musinna, ma laha 5 sinin, yule ngamia ambaye ana miaka 5. Wa min albaqari ma lahu sanatan, na katika ng'ombe ni yule ambaye ana miaka 2. Wa min almaiz ma lahu sana, na katika mbuzi ni yule ambaye ana mwaka mmoja. Watusamma almusinna bithaniya, na anaitwa huyu musinna vile vile kwamba thania, anaitwa thania vile vile. Adhan, sasa kondoo. Sasa kondoo sharti lake, waishtaratu fihi aljadha, inashurutishwa awe ni jadha. Wa huwa ma akmala sana, naye ni yule ambaye aliyekamilisha mwaka mmoja. Waqila, na ikasemwa 6 ashhur, miezi 6 inaweza kutosha. Semwa kwamba awe ni mwaka mmoja, lakini miezi 6 inaweza ikatosha. Na kila mnyama akiwa amechuchuka zaidi, amekamilisha miaka mingi zaidi, ni vizuri, sawa, lakini isiwe tena mzee ikawa hata hiyo nyama yenyewe sio nzuri. Ni kile kitu kizuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Kwa hiyo inachozingatiwa ni ule uzuri. Haya masharti yamewekwa ili yule mnyama angalau awe mzuri, kama tutavyokuja kuona masharti mengine. Lihadithi Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala, amesema qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mtume wa Allah, asabani jadha, mimi amenisibu, yani kwa maana nimepata huyu jadha, yani huyu kondoo ambaye ana mwaka. Qala Mtume sallam akasema, dhahi bihi, mchinje, chinja udhiya kwa huyo jadha. Lakini pia wal hadithi Uqba bin Amir aidan, na kwa hadithi ya Uqba bin Amir vile vile ya kwamba dhahaina maa Rasulillah sallam bijadha'in min ad-dha'ni, Tulichinja pamoja na Mtume sallam huyu kondoo ambaye ana mwaka mmoja katika hawa kondoo. Jadha min adhani, yani yule ngamia au kondoo ambaye ima ana miezi 6 au ana mwaka mmoja. Tayari hapo eh? Hadithi hiyo rawahu an-Nasai. Sharti jingine ni assalama, kusalimika au usalama. Sema yushtaratu fil ibli wal baqari wal ghanami, inashurutishwa katika ngamia na ng'ombe na mbuzi, an takuna salimatan min aluyubi, awe amesalimika kutokana na dosari, allati min sha'niha, ambazo katika jambo lake au katika matokeo yake, an tusabbiba nuqsanan fil lahmi, ni kusababisha upungufu katika nyama. Hizo aibu na dosari zinasababisha upungufu katika nyama. Kwa hiyo anasema fala tujzi'u al-ajfa wal-arja wal-awra wal-marida. Sawa. Anasema haitofaa al-ajfa, yani yule mnyama ambaye amedhoofika, hazila, yani chepesi chepesi hivi, kakonda hivi, mifupa unaiona, huyo haitofaa. Lakini al-arja vile vile, yule ambaye ni kiguru, sawa, yani mguu wake una athari, haitofaa. Wal-aura, kipofu asiyeona, mnyama haoni, vile vile haitofaa. Wal maridha, na mgonjwa, mnyama mgonjwa haitosihi kumchinja kama ni udhiya, asichinjwe udhiya, achinjwe kwa kiteweo tu, labda kuuzwa kiteweo basi, lakini sio achinjwe kama ni kichinjwa cha ibada. Kichinjwa cha ibada kinatakiwa kiwe safi kabisa. Hadithi, na hiyo ndiyo sababu pia kukubaliwa na kupokelewa na Allah Subhanahu wa ta'ala. Ile hadithi al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, amesema arba'un la tujzi'u fil adahi, aina nne hizi hazitoshelezi, hazifai katika vichinjwa adahi. Sawa, eh? Aina nne hizi hazifai. Al-aura'u al-bayyin awaruha, kwanza ni huyu aura, yani ni kipofu ambaye ule upofu wake uko wazi kabisa. Al-aura al-bayyin awaruha, kipofu ambaye uko wazi ule upofu wake. Walmaridhatu albayinu maraduha, na mgonjwa ambaye uko wazi ugonjwa wake. Walarjau albayinu arajuha, na kiguru ambaye uko wazi ule uguru wake. Walajfau allati la tunqi, na huyu mnyofu ambaye yani la tunqi, hana ile yani hana nyama, la tunqi, ambaye hana nyama. Sawa eh? Hadithi hiyo rawahu Malik wa Ahmad wa Tirmidhi wa Abu Daud wa Nasai wa Ibn Majah. Sawa eh? Wal ajfa, na ajfa yani alhazila, anafafanua hapo, yani ni yule mwembamba sana, mnyofu sana. Kwa maana la tunqi, na maana kwamba la tunqi yani ai la mukha laha lihazaliha, yani hana ubongo, yani hana nyama kutokana na ule unyofu wake na uembamba wake, hana nyama ile ya ndani. Tunasema wayuqasu ala hadhihi aluyub alarbaa ma fi ma'naha, na hufanyiwa kiasi, hufananishwa na dosari hizi nne Vile ambavyo vimo katika maana yake, yani zile dosari ambazo zinachukua maana ya hizi, sawa. Nasema hata kama hazikuja katika hadithi, lakini zitakuwa zinafananishwa na zinafanyiwa nini? Qiyas. Tunajua katika dalili za kisharia ni qiyas, au sio? Kufananisha vile vitu vinavyofanana katika ile illa. Kwa hiyo zinafananishwa na aibu nyingine ambazo hazikutajwa kwenye hadithi, lakini zina maana hiyo. Nasema kalhatma allati dhahabat thanayaha, kama vile hatma ambaye meno yake yametoka, sawa, yameshatoka meno yake, kibogoyo, sawa eh? Wal adba allati dhahaba aktharu udhuniha au qarniha, au yule ambaye ghasba au adba ambaye sikio lake sehemu kubwa limeondoka au limekatika, sawa, au pembe yake imekatika, yani ni dosari. Wa nahwi dhalika min aluyubi, na mfano wa hizo katika aibu na dosari, na mfano wa hizo katika aibu na dosari. Sasa mtu akijiuliza kwa nini dosari hizi zimewekwa kwamba hafai mnyama huyu kuchinjwa. Naam, sababu imeelezwa hapa, kwa sababu zinapelekea kumpunguzia yule ile nyama yake, kwa sababu akiwa hatembei vizuri, basi hicho chakula ndo hatoweza kukifikia vizuri. Wenzio watamtangulia, watakula kizuri, watambakishia ambacho si kizuri. Kwa hiyo hatojenga vizuri mwili wake. Kadhalika asiyeona haoni chakula mpaka asogezewe, tofauti na yule anayeona anafata. Mgonjwa ndo afikiriwe asogezewe. Kwa hiyo ukiziangalia hizi, na huyo ambaye hana meno atachakua vipi? Ndio hivyo. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Sasa hizi dosari zote ukiziangalia zinapelekea kwamba kumpata yule mnyama aliyekamilika, aliyenona. Yule ndo ambaye tunatakiwa tumchinje, sio tunachinja mnyama ambaye hana afya, mgonjwa. Mambo hayo hayatakiwi katika sharia. Basi tutakuja kuendelea hapo na hivyo vipengele vilivyobakia katika darsa ijayo insha Allahu taala. Kwa leo tufikieni hapa. Allahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Naam, huku katika kitabu chetu tumefikia wapi? Mashaikh, alqaidatu arrabi'a, ndipo mashaikh, ndipo asema rahimahullahu ta'ala, anna mushriki alqaidatu arrabi'a, kanuni ya nne, kwamba anna mushriki zamanina, kwamba washirikina wa zama zetu, aghladhu shirkan min alawwalin, shirki yao ni mbaya zaidi na ni kubwa zaidi kuliko ile shirki ya wale washirikina wa mwanzo mwanzo. Wale washirikina wa mwanzo mwanzo shirki yao ni afadhali kuliko shirki ya hao washirikina wa zama zetu hizi. Sema lianna alawwalina yushrikuna fi rakhai, kwa sababu wale wa mwanzo walikuwa wanashirikisha katika hali ya raha. Wale washirikina wa mwanzo walikuwa wanashirikisha wakiwa katika hali ya raha tu, sawa. Wayukhlisuna fi shidda, lakini wanatakasa ibada zao wakiwa katika shida. Wakiwa katika shida, wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Lakini wakiwa katika raha tena ndo wana miungu mbalimbali, Mungu wa juu, Mungu wa mvua, Mungu wa watoto, Mungu wa riziki, Mungu wa nini sijui, sawa eh? Lakini wa mushriku zamanina, lakini washirikina wa zama zetu, shirkuhum daimun fi rakhai wa shidda, shirki yao ni yenye kudumu katika raha na shida eh? Shirki yao inadumu katika raha na yani, mpaka kwenye shida mtu anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatari. Na hii anasema wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin, watapopanda katika jahazi au katika chombo cha bahari, basi walikuwa wakimuomba Allah katika hali ya kumtakasia yeye dini. Yani hao washirikina wa mwanzo hao eh? Yani wanapokuwa baharini na chombo kikayumba, mawimbi na hivyo wanahisi kwamba wanazama, basi da'u llaha mukhlisina lahu dini, namuomba Allah katika hali ya kumtakasia yeye dini. Falamma najjahum ila albar, sasa pindi anapowaokoa kuja nchi kavu. Falamma najjahum ila albarri, pindi anapowaokoa kuja nchi kavu, idha hum yushrikun, tahamaki wao wanashirikisha. Pindi anapowaokoa kuja katika nchi kavu, basi wanasahau yale, sasa wanarudi katika shirki au washirikina wa mwanzo mwanzo. Lakini ukija katika washirikina wa zama zetu, pengine mtu hata akiwa na shida, anaumwa, ana nini, ndo anapokwenda hasa huko kwenye waganga wa kishirikina huko, akaambiwa kwamba hapa fanya hili fanya hili, hufanya. Au hata anapokuwa katika raha, katika hali ya kawaida, anakwenda, hebu nitizamieni jamani, shughuli hii ya mwanangu niifanye lini? Ni shirki katika raha ambayo washirikina wa mwanzo hawakuwa, yani wanashirikisha katika shida, hawashirikishi katika yani wanashirikisha katika raha, hawashirikishi katika shida. Wanapokuwa katika shida hawashirikishi, wanamuomba Allah peke yake. Allahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala.